Ujue namshukuru sana Mungu amenipatia mke mzuri, mwanamke anaweza kunivumilia kwa kila hali na mwanamke mchapakazi. Ndio maana nakupenda sana mke wangu.
Asante. Hivi mume wangu hizi sasa.
Niulize mke wangu.
Hivi haya maisha utaishi mpaka lini?
Maisha yapi?
Ya kula mlo mmoja kwa siku. Utaishi mpaka lini?
Hivi mke wangu, hapa kuna kitu gani cha ajabu ambacho kinakufanya wewe ushangae? Alafu mke wangu, maisha mbona kawaida tu. Unaambiwa kwenye maisha ukitaka ukufuru, angalia watu waliofanikiwa, utakufuru sana. Pia ukihitaji ushukuru, waangalie watu waliokuwa chini, basi utamwambia Mungu asante. Mke wangu, bora ya wewe unakula mlo mmoja, kuna watu mke wangu awali kabisa na ajui atakula nini na siku mpaka inaisha. Nikwambie kitu, wakati wa Mungu ni wakati mzuri sana kuliko wakati wowote mke wangu.
Sawa, pamoja na yote hayo. Mdogo wako Pazo kaja hapa. Anasema anadaiwa hela ya mtihani shule. 5,000. Umempa? Zaidi tu kumwambia kwamba sijui maisha magumu si hivi na hivi, aende hivyo hivyo, walimu watamuelewa.
Sasa mke wangu, mimi kitu ambacho nakuja kuna vitu vinanichanganya. Kwani ile shule anasoma Pazo, ile shule ya serikali ile? Kama shule ya serikali, tena mambo ya 5,000 2,000 inatoka wapi? Mimi kama ningekuwa na uwezo Pazo ningemchukua ningempeleka basi kwenye shule za kulipia huko. Lakini kutokana zile shule za serikali zinasomesha watu kayumba, watu ambao hatujiwezi, watu ambao maisha yetu yapo chini kama sisi, tunawapeleka kule. Haya leo 5,000, leo 10,000. Haya kwa mwaka. Mimi bwana mke wangu kwa hili swala la Pazo nishasema shule. Pazo atasoma pale shule. Ila maswala mimi 5,000 10,000 10, sijui elfu ngapi, sijui mara hela, sijui ya mlinzi, hela sijui ya vipi, mimi hizo swala sitaki. Walimu nao wasitaki kutupiga bwana. Sijui unaelewa eh? Mimi hilo swala silitaki kabisa. Alafu swala lingine mke wangu, mimi swala la kukuhudumia wewe ndio swala ambalo ninafanya mimi nitapambana kwa kila nguvu ili wewe ukae vizuri. Maisha mengine ya muda. Huu ni muda mdogo tu, vumilia.
Sawa, mimi naona huko ulipotoka kumeshindikana. Hebu basi tutafute upande wa pili, tuangalie.
Mke wangu, mimi najua unanijua vizuri. Nimelima matikiti, nimelima sijui mahindi, kila kitu. Ila tunakosa soko saa nyingine. Sijui unanielewa? Tunabaki kutumia nguvu kubwa pasipokuwa na mafanikio yoyote. Kwa hiyo hakuna upande mimi ambao sijautumia, nadhani wewe mwenyewe unatambua.
Simaanishi hivyo. Nakwambia twende basi hata kwa mtaalamu,
Yaani kwa mtaalamu kivipi?
mganga.
Mganga?
Yeah. Kama huko kote umeshindwa, labda twende tukaangalia hata huko, labda tunaweza tukaweza.
Hakuna maisha mabaya kama hayo maisha unayosema wewe ya waganga. Leo unaenda kwa mganga. Kwa mganga kuna vitu vingi. Sijui unanielewa? Haya maisha yetu inabidi tuyavumilie haya haya mpaka siku itapofika.
Maneno yako ndo hayo nimeyazoea. Kila siku maisha yatabadilika, kila siku maisha yatabadilika. Haya maisha mpaka lini? Mimi nimeyachoka. Nakwambia tujaribu upande wa pili, lakini pia yani unielewi. Nikwambieje?
Fatma, wakati mzuri ni ule wakati ambao Mungu anasema yes kuliko wakati wowote hapa duniani. Na kama itatokea njaa itakupelekea kufanya maamuzi, basi amini maamuzi yako hayatakuwa sahihi kwenye maisha yako. Acha nikwambie kitu kimoja. Heri ya sisi tunaoshindia mlo mmoja lakini tuna amani, kuliko wale wanaokula na kusaza lakini mioyo yao ndani ina vilio na misonono mingi sana juu ya vitu vyao walivyonavyo. Acha mzigo wa dhambi. Huu mzigo wa maisha tulionao unatosha. Acha kumwamini mwanadamu. Mke wangu, usisahau kuwa mtegemeaye mwanadamu amelaniwa. Kwa hilo mimi sijaliafiki.
Sasa maisha gani hayo tunaishi? Sawa, wewe umehangaika huko kote makazini, lakini haya kipi ambacho kinaendelea hapo nyumbani?
Wazo lako naliona sio sahihi. Yaani wazo lako naliona sio sahihi. Hebu acha mimi kwanza niende ndani.
Mama, mama, nya, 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 nya. Ama kweli maisha safari, tunapita tunatoka mbali, yule
WAKUTUBU vipi?
Freshi.
Mambo nasemaje?
Da, mambo mwanangu ni mwake mwake, mambo ni yale yale kama unavyojua siku zote mapambano sisi hatuchoki mapambano. Sisi ndio wazee wa kupambana sana.
Ya?
Afu mafanikio ni madogo. Ila bado hatukati tamaa kwa sababu tunaamini kesho nayo ni siku na siku nyingine zote ni bora kwenye maisha yetu.
Ah. Yaani mwanangu si una gundu wewe.
Kwa nini?
Yaani kila mishe tukipanga inafeli. Mara ya kwanza tulipanga mishe ikafeli, mara ya pili ikafeli, mara ya tatu jana tumepanga mishe. Bwana boss, nikamwambia bwana kuna wakutubu, watu muingize kwenye nani. Jamaa akasema sitaki afanye kazi yangu huyo.
Kwani wewe bosi wako mimi ananifahamu?
Sijui yani si una gundu kiasi gani wewe. Si utakuwa umelogwa.
Sio gundo ndugu yangu. Acha nikwambie kitu. Unajua kuna wakati mtu unapata pesa za ugali, maji, ila pesa ambazo unazihitaji kwenye maisha yako hazipatikani. Afu bwana Mchapi, mimi haya mambo nayoyapitia kwenye maisha yangu ni sehemu ambayo kama najifundisha. Sijui umenielewa? Kwa hivi vitu vyote, sijui kukataliwa kwenye kazi, sijui kuonekana nini, naona ni sehemu ya daraja kwenye maisha ambayo napita, ila yatafika mwisho, yataisha.
Yaani wewe umelogwa kabisa kabisa, umefungwa.
Basi mimi naamini nitafunguliwa.
Hicho kitu hakiwezekani kabisa. Yaani kumwambia bosi kwamba na wewe nikushirikishe katika hiyo swala. Kagoma. Nikwambie kitu kimoja. Jibu hata kwenda kwa waganga.
Kila siku mimi nakwambia bwana Mchapi, amtegemeaye mwanadamu amelaniwa. Alafu kitu ambacho ukijui kwenye maisha yako Mchapi, wanadamu wana mtindo wa kubadilika. Yaani mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanadamu ana mtindo wa kubadilika. Mimi kwenye maisha yangu siwezi kumtegemea mwanadamu. Bora umtegemee Mungu. Mungu aweze akabadilika. Ndio maana Mungu akisema yes, basi wewe jua ni yes. Na Mungu akisema no, basi jua wewe ni no. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Mimi nasubiria wakati uliokuwa sahihi. Nasubiria kipindi pale nitashushiwa baraka zangu. Mambo yote ambayo unaona nayapitia basi yatabaki kuwa kama historia. Mchapi, acha nikukumbushe kitu kimoja. Kwenye maisha yako ukiwa bize kumjua Mungu ni vyema zaidi kuliko ukawa bize kuwajua hao watu ambao unawasema wewe. Mganga ni nani? Mganga kama angekuwa anaweza kukufanya wewe maisha yako akawa bora, mganga afanye kukutoa yeye gundu. Mganga mwenyewe kuishi tu porini mimi naona kama gundu. Yaani kuishi porini hivi mganga ana tofauti na mang'ati au Masai? Yaani mganga ndo mtu anayesema anamiliki eti anamiliki utajiri lakini yeye maskini. Ni sasa na mang'ati ana ng'ombe 1000 2000 lakini maskini anakaa porini.
Hamna hiyo ndoto. Wakutubu ndoto hiyo. Sikiza nikwambie wakutubu. Ndio maana kila mtu asubuhi anasoma habari anayotaka yeye. Kuna wengine wanapenda kusoma habari za michezo. Na kuna wengine wanapenda kusoma waangalie ratiba ya nchi yao inaendaje.
Nimekupa habari na nimekuhabarisha. Mimi ndugu yangu siwezi nikafanya maamuzi kipindi nina njaa, na wala siwezi nikafanya maamuzi nikishiba sana, kwa sababu najua maamuzi ya njaa na najua maamuzi ya shibe kubwa. Kwa hiyo nitafanya maamuzi nikiwa nipo sahihi. Kingine, sio mbaya wazo ulioniambia na wala sidharau mawazo yako. Nitafikiria kama wazo lako litakuwa zuri kwenye kichwa changu, nitalifanyia kazi. Ila kama wazo lako litakuwa la kipuuzi, basi nadhani nitauacha hapa hapa tulipokutana. Nakutakia siku njema.
Poa bwana, mimi nipo bwana hapa.
Kaka. Kaka. Shikamoo kaka.
Vipi Pazo?
Safi.
Mbona mapema leo?
Kaka, nimefukuzwa shule.
Umefukuzwa shule?
Ndio.
Sasa kwa nini umefukuzwa shule?
Kama nilivyokuambia tu juzi na jana pia nimekuhimizia, lakini
Hivi hawa walimu wana matatizo gani? Au wana shida gani labda? Kwani shule za serikali? Mara kuna swala la shilingi 20,000, mara shilingi 5,000, mara 10,000. Mimi kama ningekuwa na pesa hizo mdogo wangu Pazo, mimi wewe ningekupeleka shule za kulipia, ungepanda hata skuli basi. Unaelewa? Kama ningekuwa na hizo hela, mimi ningekupeleka wewe shule za kulipia, upande hata skuli basi utambe mdogo wangu. Lakini kwa kuwa nilikuwa sina pesa, nikasema ile shule ndio sehemu sahihi ya wewe kwenda kusoma. Tukiwa sisi kama maskini, leo naanza kuambiwa muda wote, yani wiki haijaisha 5,000, wiki haijaisha 2,000, mara 10,000, tunapata wapi hizo hela? Hawa walimu wanazingua kwa kweli.
kaka, sikiliza, nahitajika hela mtihani, nahitajika hela elimu na makorokoro kibao. Sasa hivi unajua kabisa mimi niko form 4. Unavyosema wana mambo mengi, unakosea. Form 4 ndo ina mambo mengi kaka.
Hivi yani nachoshindwa kuelewa, nyinyi watoto sisi inabidi nyinyi mkasome. Lakini vitu wanakuwa wanafanya vitu kibao. Ndugu yangu mwenyewe unatambua pia maisha alionayo ndugu yako. Unaelewa? Mimi 20,000 napata wapi leo? Hiyo 15,000 napata wapi? Ndo wanasababisha mpaka watu wanakuwa wasomi saa nyingine kwa vitu vyao vya ovyo ovyo, vitu vidogo vidogo hivyo.
Kaka, mimi kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Maana huku tunapoelekea naona kabisa sipo.
Una wazo gani?
Kaka, mimi nataka kuacha shule.
Unataka kuacha shule? Kwa sababu ipi?
Maisha ya nyumbani kama unavyoyaona, mlo mmoja kila siku. Afu maisha kama hivi, naanza kusumbuliwa shule, nafukuzwa shule, nafukuzwa shule. Sasa mimi nafanya nini? Kama hivi leo nimefukuzwa katikati ya wiki, wenzangu wanaendelea na masomo. Mimi hapo najifunza nini? Si bora niache shule tu nikae nyumbani na kusaidia saidia kazi.
Ujue Pazo, shule pia ina umuhimu wake kwenye maisha. Usikute saa nyingine maisha tunayoyapitia haya ni kwa sababu tulikosa elimu. Unaelewa? Alafu huu ugumu ambao wewe unaupitia ungeufanya sehemu ya changamoto ya maisha yako. Sio ili wewe uache shule. Unadhani kuacha shule ni suluhisho la maisha yako? Au unadhani upo sahihi? Hilo wazo lako upande wangu mimi naona sio sahihi.
Sasa kaka, kama unajua shule yani haina na mwisho, fanya basi unilipie kule, mimi kesho niende shule. Kama kweli unania mimi mdogo wako nisome, nilipie mimi kesho niende shule.
Ndugu wangu, mimi acha nijaribu kukupambania, ila napenda pia usome. Ni maisha tu ambao sasa hivi upepo wa kimaisha umenikataa, lakini naamini utasoma.
Afu kaka, nimekumbuka kitu. Nimepishana baba mwenye nyumba hapo juu. Kakasirika kichizi. Ananiambia anakuja saa yoyote muda wowote anakuja hapa.
Wewe mwenye nyumba kukutana naye? Ndugu wangu, nina kisanga. Huyu jamaa akanipigia simu nilikuwa sipokei. Sasa kama umekutana naye leo ina maana amekuja. Ina maana pia kuna hati yake kukosa sehemu ya kukaa.